Watumiaji wa nishati ya mafuta Zanzibar wameishauri Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA kuhakikisha inaweka utaratibu mzuri utakaoepusha kuadimika mara kwa mara kwa nishati hiyo. Wamesema kuadimika kwa mafuta mara kwa mara kunarejesha nyuma shughuli zao za maendeleo, kwani hutumia muda mwingi kuitafuta nishati hiyo. Naima Haji anatuarifu.
Licha ya nishati ya mafuta kutegemewa na wananchi kuendesha shughuli zao, tatizo la kuadimika kwa nishati hiyo linatajwa kuwaweka katika wakati mgumu watumiaji wa mafuta visiwani Zanzibar kutokana na kujirudia hali hiyo, huku akielezea jinsi hali hiyo inavyozorotesha harakati mbalimbali za kijamii na kiuchumi.
Mtu anatoka kwake anaenda kutafuta maisha, so tena anatoka anaenda kutafuta mafuta alafu atafute maisha, inabidi maisha atakuwa vipi? Ni magumu zaidi.
Mpaka igari yani tumeburuzwa ndo mpaka hapo unapotuona. Yani tumevutwa ndo tumeletwa sheli hapa, ndo tumeambiwa yapo ndo tupo. Lakini kwa ufupi yani ni matatizo makubwa sana.
Mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, Haji Kali Haji, anaelezea sababu za kuadimika kwa nishati hiyo pamoja na jitihada zinazofanywa ili kumaliza tatizo hilo.
Matumizi yetu ya mafuta yameongezeka sana. Miundombinu yetu ni ile ile tangia miaka ya 70. Tunafanya jitihada za kuhakikisha hili tunalitatua, ambalo litakuwa ndio mwarobaini wa tatizo hili la ukosefu wa mafuta wa mara kwa mara hapa Zanzibar.
Aidha, amesema akiba iliyopo ya mafuta ya petroli na diesel inaweza kutumika kwa zaidi ya wiki moja.
Kisiwa chetu cha Zanzibar kwa sasa hivi kina lita 1,447,884, ambayo haya ni matumizi ya siku 9. Kwa hiyo tuwatoe wananchi wasiwasi, waendelee na shughuli zao kama kawaida. Hakuna haja ya kuweka haya mafuta kwenye madumu na kwengine na baadaye kusababisha hatari hata kwa nyumba zao.
Changamoto ya kuadimika mafuta hapa visiwani Zanzibar imeshakuwa maarufu na ya siku nyingi. Hivyo wananchi wanaendelea kuiomba serikali kuhakikisha inaweka mikakati mizuri ambayo itasaidia kuondoa changamoto hii ya kuadimika kwa mafuta. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.